Ishi nyingine ambayo amedokeza kupitia E-News ya EastAfricaTV, ametuchana, amesema kwamba yeye na Jacqueline Wolper walikuwa ni wapenzi, umeona, yani pika pakua ile ndani ya miezi 6 walidumu, na familia mbili kati ya familia ya Meja Kunta na Jacqueline Wolper walikuwa wakiwasiliana. Kwa baadaye, baada ya kukosana kidogo tu na nini, akaja kukuta kwamba Rich Mitindo amemvalisha pete Jacqueline Wolper, mara ndo hivyo mambo yameenda. Na ikumbuke tu sasa hivi Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo wamefanikiwa kupata mtoto, na moja ya post ambazo zimetrend sana ni za kwao wao, wakionyesha kwamba tayari wamefanikiwa kumpata mtoto wao wa kwanza. You know what? Yeah, bwana, that's E News.
Hivi kwa nini mahusiano yako na Wolper yalikuwa ya muda mfupi sana? Au tulichelewa kujua?
Nilichelewa kujua.
Ile alidumu miezi mingapi?
Yalidumu sana. Ya, tulikaa miezi hata mitano sijui minne. Tulikaa.
Miezi 5 kwenye mahusiano.
Tulikaa sana.
Sisi wakati tunajua mlishaachana.
Ya, yani nimekuja kujua kama tuna kama wiki 3 mbele ndo tunamwagana.
Mlishamwagana.
Wanazengo mlianza kujua kama wiki 3 mbele tukaachana. Kwa hiyo nyinyi mlichangia kuharibu mahusiano.
Ulishindwa huenda mpaka saizi ungekuwa na Daopa.
Yeah, riziki ni mambo ya riziki. Pia naye hakuwa riziki yake mimi.
Okay.
Na mimi sikuwa riziki yake.
Okay. Mara nyingi huwa mahusiano yake pia alikuwa anapenda sana kuyaonyesha. Kwa nini wewe alikuficha?
Hapana, mimi hakunifichaga. Lakini tuliamua tuishi kwa sababu yeye alikuwa na matukio yake ashakutana nayo na alishaamua kuweka staili mpya ya maisha yake. Na mimi pia nilikuwa na staili ya maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo tukachanganya staili yetu ndio tukaishi vile.
Okay.
Kwa tukawa tunaishi sisi wenyewe kama wenyewe. Nakumbuka watu ambao walianzaga kuvujisha hizi issue ilikuwa ilienda ilienda ilienda, tulikaa tulikuwa tunaishi, ikafika siku alikuwa anafanya uzinduzi wa duka. Duka anafanya uzinduzi ko ndo akaniambiaga kwamba niende niwe kama mgeni rasmi pale.
Duka lake lile jipya.
Kwa sasa ile nikaona hii mamtu hii tunaona hii tukienda hivi itakuwa changamoto, lakini unajua kwenye mapenzi ya uagazi nake hizo mambo.
Okay.
Kwa kwamba poa bwana, poa tu, poa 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 poa. Pale ndo kulipozaa tatizo.
Yaani kwani ni ishara gani ilionyesha kwamba nyie ni wapenzi? Kwa sababu wewe kuwa pale si tatizo. Wewe unatokea event za wasanii wengi.
Kwanza watu walishangaa pia mimi kuwa karibu na Jack.
Kuwa na hoya.
Unajua watu walishangaa pia.
Yaani mlikutanaje na nini?
Watu walishangaa kwa sababu watu hawakuwahi kutuonaga before. Yaani ndio mtu aye ding ding unakuta kwa watu wakawa wanajibu maswali yalikuwa mengi.
Kwa alivyojua watu wamejua, akaona haya mapenzi hayawezi kwenda.
Kaga tunaishi tu. Yaani si au tu watu walivyojua, yaani sisi tulikuwa hatujali hivyo vitu. Sisi tulikuwa tunaishi sisi wenyewe na maisha yetu. Ila changamoto tu ilitokeaga tu, kuna kipindi alikuwa amefiwa, alikuwa amefiwaga. Kipindi alikuwa na shoot video ya Shishi nakumbuka, ile inapindua meza. Walikuwa wako Taifa wanashoot. Alikuwa amefiwa, mimi nilikuwa sijui, kwa nilimpigiaga nikawa nimemkosa. Nikampigia rafiki yake anaitwa Sasha ambaye mimi ni shemeji yangu alikuwa, nikaongea naye. Tukawa tumepiga story mbili tatu kuna huku. Nikamwambia mbona nampigia Jack simpati, akaniambia yuko na shoot alafu pia kuna msiba. Kwa hatukumwambia kwa sababu ana shoot, kwa tukataka tumtoe kwenye mudi ya kazi. Kwa tumemwacha. Kwa na mimi ikabidi nisimtoe kwenye mudi ya kazi, kabidi nimwache.
Okay.
Kwa baada ya kumwacha, baadaye akaniambia kwamba ndo mzozo wetu ulianza.
Kwa nini hukunitafuta?
Kwa nini? Kwa nini? Yani kwa nini? Kwa, yani kosa langu ni kumwambia kwanza kwa nini nilijua, kwa sababu aliniambia hivi nimefiwa, nikamwambia mimi kipindi nilikupigia nikakukosa, lakini Sasha aliniambia. Kwa hiyo akajisikia vibaya, kwa nini mimi nilijua alafu sikumwambia?
Okay, ilikuwa msiba wa mtu wa karibu.
Yeah, alikuwa ni msiba mtu karibu sana.
Okay. Ukashindwa kuclear hiyo kosa?
No, ilikuwa ni kwanza yani yeye alikuwa anasafiri, yani ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni mchana alafu wao walikuwa wanasafiri usiku.
Au wivu ulimzidi? Okay.
Kwa hiyo plani yake yeye sijui alikuwa amewaza vipi, labda aliwaza mapema tuongee, then aniambie kama anasafiri nini. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa uelewa wangu nikaona kutokana hata watu ambao yuko nao karibu wamepewa taarifa ya msiba, kwa sababu huwa wanapokea simu zake. Kwa baada ya kupokea ile taarifa hawakumwambia ili afanye kazi amalize. Kwa hata mimi nilivyomtafuta nikamkosa yeye, baada ya kumpigia mara mbili mara tatu wakapokea mwenzake ambaye anaitwa Sasha akanipa taarifa hiyo kwamba hata wao hawakumwambia yuko anashuti. Kwa na mimi ikabidi nisimwambie kwanza ili nimwache amalize kazi.
Akaona kama vile umemvimbia, yani umepoteza.
Kwa akaona kama mimi yani nimeichukulia kawaida. Kwa hakuniambia kama anasafiri.
Jackie bwana tusamehe bwana, haikuwa hivyo.
Kwa hiyo hakuniambia kama anasafiri.
Alivyosafiri kurudi mmevimbia.
Na akasafiri usiku, yani kwamba mimi kipindi ambacho nampigia kumbe yeye ndio yuko njiani ndo anasafiri.
Safiri.
Kwa akaniambia tu yuko njiani anasafiri. Kwa mimi basi alipofika kule tukaongea. Baada ya siku mbili tatu, siku nne, siku tano ndo nikaja nikaonaga yale mambo ya pete sijui nini.
Sasa ile sikuwa kiki?
Ni sawa, lakini ilikuwa ni
Ilikushtua?
unajua kwenye mahusiano mtu unakuwa na mtu wako, si ndio? Unapoona skendo ambayo hauijui, unajua kuna vitu vinatokea.
Hauijui.
Ndio sisi ni wasanii, skendo ziko, umeona, lakini napaswa kumtaarifu mtu wangu.
Kwamba naenda kufanya tukio fulani.
Yes, mimi siwezi eti mimi niko na mpenzi wangu afu eti nikatoka naenda kufanya kitu ambacho najua mpenzi wangu akikiona baadaye kitakuwa sio kizuri kwake. Umeona? Kinaweza kikamjengea labda akahisi labda ni kweli au ikamtoa kwenye mood.
Kikamtoa kwenye mood.
Kwa lazima nimuandae, bwana baby, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa yule mitindo yule, ile pete ndo ilivunja mapenzi yenu.
Yeah, of course. Baada ya pale kuona mimi nikamuuliza, then naye akanijibu, tukawa tunajibizana.
Okay.
Kujibizana mwisho wa siku
Wewe hukujua ile kwamba ni kiki?
sikuwahi kujua. Kwa sababu sikujua kama ni kiki, kwa sababu sikuambiwa. Yaani mimi mwenyewe nimeona kama shabiki.
Okay. Kwa hiyo ikakushitua.
Yes, of course.
Wewe na wewe wivu ulikuwa ushakuzidia. Sababu ulishampenda.
Hamna, ni mtu wangu. Ni mtu wangu, yani kuwa na mtu wako alafu kiukweli mimi na Jackie hatukuwa mapretender.
Mlipendana.
Yani tulikuwa tunaishi, yani tulikuwa tunaishi real kabisa, yani tulikuwa nakwambia tulikuwa tunaishi yani ile kabisa, yani tunaishi kabisa kama mtu na mpenzi wake.
Mnakaa nyumba moja?
Familia zilikuwa sisi tunawasiliana, mimi na yeye anaongea na mama, mimi naongea na mama yake. Yani tulikuwa tunaongea, yani tulikuwa tukaongea vizuri kabisa kama washikaji, kama yani fresh.
Kweli?
Akilillahi.
Kwa hiyo tutegemee lolote linaweza likatokea.
Hapana, yuko na mahusiano yake pia, anaheshimu mahusiano yake.
Okay.
Na pia Richi ni mtu wangu wa karibu, ni mwanangu, lakini
Kwani wameshakuwa wapenzi sana sasa hivi? Kabisa kabisa.
Richi na Jackie ni wapenzi.
Sio kama ni kiki ile.
Hapana.
Sababu watu wanasema Rich ana mtu wake.
Hapana. Msiweke hivyo jamani, watu wako kwenye mahusiano wanapendana. Kwa mheshimu, heshimuni madanga nini, heshimuni nini?
Madanga, kumbe huo wimbo una mtu. Kumbe wakati unatunga madanga ilikuwa ina mtu.
Hapana, hapana.
Ilimlenga.
Hapana, Richi mi pia sipendi kumkosea Richi.
Lakini uliguswa, lile lilikuwa danga.
Hamna. Hiyo nimeongea tu, hapana.
Danga la demu wako.
Richi yuko, hatuna bifu, tunapiga story.
Una bifu naye yani.
Yaani sisi tukikutana mimi na Richi tunaongea kama washikaji wengine.
Na ukikutana na Jack ushakutana.
Kama washikaji wengine tunaongea vizuri mpaka simu tunapigiana.
Okay, kwa hiyo ushasahau yale yaliyopita.
No, hivi vitu viko.
Wewe ushasahau.
Yaani baada ya mizozo tukaamua tusifikie sehemu mbaya.
Kila mtu aendelee.
Kwa nini tusitumie huu utu wetu ambao ulikuwa unatufanya tukae karibu kama wapenzi? Kwa nini tusiamue kuutoa tukawa kama washikaji? Tukaendelea kusapotiana kwamba yeye ana chake nikamsupport na mimi na changu nikasupport. Kwa tunaishi hivyo kama washikaji na basi.
Na wewe sasa hivi una maisha yako mengine.
Naye pia na maisha yake.
Una mpenzi mwingine.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Asa. Nakuona kwenye Alteza. Hii ni tumeichukua au?
Ya kwetu.
Eh?
Ya kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.